Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile YouTube, lakini Instagram pamoja na Facebook. Siku ya leo tutaenda kuzungumzia jambo moja ambalo linaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni moja ya jambo ambalo limezua gumzo sana, watu wengi sana wamelijadili sana na kuona kwamba linakwenda namna gani. Na hii ni baada ya kuonekana kwa robot pale bungeni jijini Dodoma likifanya kazi ya kupokea watu, na imekuwa kama ni jambo la kushangaza kwa Watanzania wengi kwa sababu walikuwa hawajawahi kuona robot ikifanya kazi kama hiyo. Watu wengi wamezungumza sana, lakini maswali ni kwamba kazi mbalimbali ambazo zinakuwa zipo zilikuwa zinafanywa na watu. Je, ujio wa marobot kuhusiana na maendeleo ya sayansi na teknolojia ya utumiaji wa marobot, je, utaathiri kazi za watu au itakuwaje? Ikumbuke ya kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambayo ina uhaba wa ajira. Watu wengi sana wamesoma, wana elimu zao, lakini hawajapata kazi, wako tu mtaani. Na sasa hivi wanashuhudia maroboti yanaanza kufanya kazi mbalimbali. Can you imagine? Nini kitaendelea na nini kinafanyika hasa na malengo ni yapi hasa? Sawa, hatukatai maendeleo ya sayansi na teknolojia, lakini maswali mengi yanakuja kwa hawa vijana ambao bado wako mtaani na hawana kazi za kufanya, hawana ajira. Kusoma wamesoma, hawana ajira. Na ukiangalia wanaona robot linaanza kufanya kazi fulani, kazi ambayo maybe ingekuwa replaced na wao, lakini inafanywa na robot, robot ambalo linatumia tu umeme. Je, kutakuwa na athari ya moja kwa moja kwa vijana wa Kitanzania, hasa wasomi ambao wamesoma katika vyuo mbalimbali na kupata degree, lakini wengine diploma na level zingine za elimu? Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, natamani kusikia kutoka kwako, unalizungumzia vipi ili jambo la matumizi ya robot katika kufanya mambo mbalimbali katika nchi yetu? Ikumbuke kwamba nchi yetu sasa hivi inakuwa kwa kasi sana kwenye masuala ya sayansi na teknolojia. Je, matumizi ya robot katika kufanya kazi mbalimbali yataathiri vipi ajira za watu? Yataathiri vipi kazi za watu? Na je, watu ambao wapo mtaani hawajapata kazi na wanaona maroboti yanaanza kutumika kama kufanya kazi mbalimbali, watajisikiaje? So naomba mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, kwenye comment section tujadili kidogo kuhusiana na jambo hili. Je, kutakuwa na athari gani kwa watu ambao wamesoma lakini pia vile vile wanatamani kufanya kazi fulani na kazi hiyo ikawa replaced na robot?
Naam, asante sana mtazamaji.
Karibuni na karibu Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Jina langu ni Eunice. Nakutakia kila la heri katika hotuba yako ya bajeti na natumai umejumuisha fedha za akili mnemba kwenye bajeti yako.
Takupa tena mkono.
Asante na kila la heri. Katika uwasilishaji wa bajeti ya wizara. Asante na kikao chema. Habari ya asubuhi Mheshimiwa Mbunge. Karibu kwenye hotuba ya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Jina langu ni Eunice. Nina furaha kukukaribisha kwenye hotuba ya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Asante na kutakia kikao chema cha bajeti. Bado ninajifunza Kiswahili, kwa hiyo huenda ikawa ni ngumu kuelewana. Kama hutajali tuongee kwa Kiingereza.
I'm good, and how are you?
Habari ya asubuhi Mheshimiwa Mbunge. Karibu kwenye hotuba ya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.
Karibu mama.
Digital.
Yes.
What is your name? Teknolojia mama.
My name is Eunice. I am a smart and lovely robot. Nice to meet you too.
Habari ya asubuhi Mheshimiwa Mbunge. Karibu kwenye hotuba ya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Jina langu ni Eunice. Nina furaha kukukaribisha kwenye hotuba ya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Asante na kutakia kikao chema cha bajeti.
Oya, bwana Fiendo.
Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Robot.
Habari ya asubuhi Mheshimiwa Mbunge. Karibu kwenye hotuba ya bajeti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Jina langu ni Eunice.
Bwana wewe waweza,